Hem, sikiliza hii.
Aya, Zailisa kaolewa ndoa nyingine jamani, ndoa ya sita. Kuna watu wamezaliwa na nyota za ndoa jamani, ameolewa na Saidi. Hehe.
Hey, ndoa ya sita. Wewe ushawahi kuona wapi mtu anaoa au anaolewa mara sita? Biblia gani imeruhusu hivyo ya kwamba mtu ana uwezo wa kuolewa au kuoa mara sita? Kama sio malaya ni nini? Hapa duniani ndoa ni moja tu, yaani kuolewa mara moja, kuoa mara moja. Ikitokea mtu ulioana naye ukawa humuelewelewi ukaachana naye, hakuna kuolewa mpaka mmoja wapo afe, ndo utapata nafasi ya kuoa au kuolewa tena. Ukioa au kuolewa na yule mwenza wako wa mwanzo ambaye mlioana bado yupo hai, unazini na yule ambaye amemuoa anazini naye. Hivi ina maana watu sita hao ambao huyu sijui ndo Zailisa wanasema ndoa sita zimevunjika. Ina maana hao watu sita ndo wana matatizo. Yaani mtu wa kwanza alikuwaga na shida, hakumuelewa. Mtu wa pili alikuwaga na shida, mtu wa tatu shida, mtu wa nne shida. Yeye ndo hana shida, ila watu wanaokutana nao ndo wana shida. Muhuni. Masingomaza, muhuni. Acheni kuwa wake za watu vijana. Acheni tamaa. Hayo maumbile wanayotengeneza kila siku hayana issue yoyote. Hayana issue yoyote. Wewe unawaje mtu ametumika? Nikisemaga masingomaza hawawezi kudumu kwenye ndoa hamnielewagi. Huyu ni singomama. Cheki anavyohangaika. Na hakuna ndoa atakuja kuiweza hata siku hii. Mtu akishindwa ndoa ya kwanza, ndoa ya pili haiwezi. Haiwezi. Singomaza hawezi dumu kwenye ndoa. Sasa mtu kaolewa na wanaume sita, kafunga nao ndoa. Bado kuna wanaume wa pembeni. Bado kuna wanaume ambao ameanza nao uzini nao toka yuko mdogo. Wewe unafikiri yuko salama hapo? Hata ufanye naye ngono kiasi gani unamridhisha mtu kama huyu? Mtu kama huyu umridhishi. Mtu kama huyu anafuata maslahi. Yaani kama kuna pesa anakuja anachimba, akiona ameridhika au akiona vipi anasepa. Yaani mtu kama huyu sasa hivi yuko kibiashara, hayuko kimahusiano wala kindoa. Huyo Zailisa huyo hayuko kwenye ndoa, huyo ni kibiashara. Ila sema tu wanaume ambao wanakutana nao ndo hawashtuki. Huyu hayuko, hataki ndoa huyu. Mwanamke yoyote ukiona ameshatoka kwenye ndoa, sijui amezaa kabla ya kuolewa, hataki ndoa. Yuko kwa ajili ya kutafuta maslahi. Alishe watoto wake, afanye na mambo yake. Singomaza hawezi kudumu kwenye ndoa. Vijana ambao mmeanza maisha, oeni wake zenu. Masingo, wewe kijana ambaye hujazalisha mwanamke wa mtu, uko tu peke yako, huna mtoto. Oa mwanamke ambaye hajazaa, anza naye maisha, achana na wahuni.